Kutathmini hali ilivyo, kama Crispin Otieno anavyotuarifu zaidi.
Wiki tatu baada ya mlipuko wa ugonjwa ambao chimbuko lake lingali kujulikana, hali bado ni ya wasiwasi katika vijiji vitatu vya eneo hili la South Mugirango. Mkazi huyu akiwa mmoja kati ya wale waliodhoofika kiafya mapema leo. Joto jingi, kuharisha damu, maumivu ya kichwa na tumbo yakiwa baadhi ya dalili wengi huwa nayo. Maafisa wa afya ya jamii hapa wakisema zaidi ya watu 20 wapya wameandikisha dalili hizi hii leo.
Tumepata watu wapya ambayo wamekuwa na virusi ya hii ugonjwa, outbreak ya huu ugonjwa. Kwa hivyo tunaendelea kuzunguka kuanzia vile tulijua hii ugonjwa umeanza kuzidi.
Mtoto huyu wa miaka 3 akiwa na mamake katika kituo hiki cha matibabu pia amelemewa na dalili sawia. Kando yao ni John Obara ambaye leo ni siku yake ya tatu katika hospitali hii akiwa hapa kwa matibabu ya dharura.
Nilikuwa naomba sana wakati kimziba kama hii yenye imetokea, wawe waangalifu mapema kuangalia magonjwa kama vile imeenda. Sasa imefika mahali standard iko so high, sasa ugonjwa imezidi sasa.
Hii leo maafisa wakuu kutoka idara ya afya kwa ushirikiano na wenzao wa Kisii wakizuru eneo la vyanzo vya maji katika kijiji cha Amarondo kutathmini hali.
I'm happy to report that we are also joined by an advanced team from the National Ministry of Health. They're also assessing the situation on the ground.
Tumeenda hosi, tumetibiwa kitu hakijulikani ni nini, na tumerudi bado sisi wagonjwa.
Vile madaktari walisema eti walitoa samples. Sasa hiyo kesho vile walituambia kesho watakuja na hizo samples, alafu watuelezee kinini.
Katibu wa afya ya umma Mary Muthoni anatarajiwa kuongoza ujumbe wa serikali kuzuru vijiji vya Nyarigiro, Amarondo na Nyabigege. Matokeo ya sampuli iliyotolewa kwa wenyeji hapa mapema wiki jana yanapotarajiwa kuwekwa bayana hapo kesho. Wenyeji wangali wanaishi kwa uoga, kwani hata wale ambao walikuwa wamekuwa sawa sasa wanazidi kuonyesha dalili ya ugonjwa huo. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, eneo la Amarondo, Mugirango Kusini, kaunti ya Kisii.
Tukisalia huko huko Gusiiland ni kwamba watu wanane wanauguza majeraha mabaya ya mishale kufuatia mapigano eneo la Kiango katika mpaka wa Kisii na Transmara. Mapigano hayo yamesababisha mashamba kadhaa ya miwa kuchomwa huku mkutano wa usalama ukiandaliwa kutuliza.